Ujambo mtazamaji na karibu katika runinga ya Uhuru High.
Ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 9,
Mwaka wa 2021,
ikiwa ni saa 5 dakika 20, majira ni Afrika Mashariki.
natumai ubuheri wa afya.
Langu jina Njoki Dana Karwene.
Nami Nelson Juma, mtangazaji wa ishara, na haya ndiyo yaliyomo:
Brighton Siriri. Karo kulipwa mapema, ushirikiano baina ya wazazi na walimu.
nidhamu shuleni, muda wa ziada kwa wanafunzi nyumbani.
Tupate habari kamili. Ulipaji wa karo una faida zipi katika matokeo ya wanafunzi?
Mwanahabari wetu Rayvon Njiriri ana mengi zaidi. Rayvon, je, watupata?
Swadakta kabisa, maana njia ninayowapata nayo ni tendeti wenzangu mkiwa studioni. Utafiti umeweza kufanywa na kikundi cha wanahabari wenzangu na imeweza kubainika kwamba wanafunzi ambao hawali chamcha ni wengi sana hapa shuleni. Hii ni hatari sana kwa matokeo ya mwanafunzi kwa sababu madhara ya njaa shuleni humfanya mwanafunzi kutomakinika wakati wa mafunzo yake darasani. Hii inaletwa na wazazi ambao wamelegeza kamba katika kuwalea wanao kwa kutowalipia wanao karo kwa wakati ufaao. Pia imebainika kuwa wanafunzi hawa wanajipata katika matendo ya utovu nidhamu kama vile kubeba vyakula na kuja navyo shuleni. Kumbuka, kila uamuzi una madhara yake na uamuzi huu una madhara kweli kweli, kama vile mwanafunzi kufukuzwa shuleni ili asiendelee na silabasi kama wanafunzi wengine. Wazazi mwaombwa kuwasaidia watoto wenyu katika ngazi hii ya masomo na kuwapa mandhari mema ili waweze kufuzu masomoni. Kumbuka, ukiona mwenzako wanyolewa, kichwa chako kitie maji. Rayvon Njiriri, Runinga ya Uhuru One.
Niko na swali Diana.
Uliza.
Gari linaweza kutoka sehemu moja hadi nyingine bila mafuta?
La hasha.
Na mzazi pale nyumbani anaweza kufanya shughuli bila kitu tumboni kweli?
La hasha.
Na hapa shuleni mwanafunzi anaweza kupiga shughuli zake vyema bila kitu tumboni?
La hasha. Na mbona wauliza?
Mtazamaji ako na jawabu. Waswahili husema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndo matokeo ya mwanafunzi aboreke, lazima kuwe na ushirikiano mwema kati ya mwalimu na mzazi. Mtazamaji, je, mwanafunzi anapata muda wa kutosha kudurusu madaftari yake pale nyumbani?
Mwanahabari wetu Clinton Migelmi anatuarifu zaidi. Clinton, je, watupata? Je, watupata?
Na kupata kwa njia murwa. Ili kuboresha matokeo ya wanafunzi, wazazi na wanafunzi wanafaa kupata muda kutambua vizuizi vitakavyofanya wanafunzi hawa kuanguka mtihani wao. Kweli ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Wazazi ahakikishe wanafunzi wao wamefika shuleni kwa wakati na kuhudhuria masomo yote kwa wakati. Mzazi bora ni yule anayehakikisha mwanaye ni mcha Mungu, mwanaye ajihusishi na makundi. Hii ni kwa sababu gani? Pindi anapojihusisha na makundi, anaweza kuanza kujihusisha na dawa za kulevya, akaingia na makundi mbalimbali, ikachangia kuacha shule, ukosefu wa nidhamu na kuchangia kuvuta mkia masomoni. Mzazi ni sharti wahakikishe wanao wamepata kitu cha kuweka tumboni ili kuwapatia walimu wakati mzuri wa kujumuika na wanafunzi wao darasani. Mwanafunzi ambaye hajapata kitu cha kuweka tumboni, akili yake huwa hayuko darasani. Wazazi wakishirikiana na wanafunzi hawa, tatizo litaweza kujulikana mapema na wakaziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Hii ni jukumu ya wazazi pia kuhakikisha wapatii wanafunzi hawa kazi mingi ili wasichoke kipunda na kulala darasani. Nikiripotia kutoka kaunti ya Nakuru, kata ndogo ya Mashariki, Nikiripotia kutoka mbiu ya simu ya Uruana, ni mimi mtangazaji wenyu Clinton Mogeni ya Mashariki. Nikiripotia kutoka mbiu ya simu ya Uruana, ni mimi mtangazaji wenyu Clinton Mogeni.
Naam, kuna swali tuliuliza hapo awali kuhusu nidhamu ya mwanafunzi. Swali lilikuwa ni malezi pale nyumbani ama ni tabia za kuiga. Na naona jumbe nyingi sana hapa na nitasoma baadhi ya jumbe hizo. Kuna mzazi anasema, mimi kama mzazi nimejaribu niwezavyo kumrekebisha mwanangu, lakini hakuna mabadiliko. Kwa hiyo malezi nyumbani yako sawa, nadhani ni tabia ya kuiga. Haya, kuna mwanafunzi wa kidato cha tatu Mashariki anasema kuwa, naitwa Steven Odhiambo, nasema kuwa ni tabia ya kuiga kwa sababu kuna wanafunzi huiga tabia mbovu za wanafunzi wenzao na pia pale kijijini. Haya, upande huo jumbe zinasemaje?
Kuna mzazi hapa mwingine anasema kuna wazazi wengine ambao huwadekeza wanao na hata kuwafichilia wanapofanya makosa yoyote. Mwanafunzi mwingine hapa anasema wanafunzi hujiunga na vikundi vibaya ambavyo huzorotesha tabia zao.
Naam, mtazamaji, studioni tuna mgeni na karibu tusikie ana yapi ya kusema.
Asante sana Bwana Yesu kwa kunipa fursa hii.
Hebu tueleze majina yako kamili na darasa unalochapia shughuli zako.
Kwa majina anaitwa Patrick Barasa kutoka darasa kidato cha tatu Mashariki.
Naam, tukiingia moja kwa moja kwa mada yetu, wewe kama mwanafunzi unaathirika vipi pale mzazi anapochelewa kulipa karo mapema?
Mzazi anapochelewa kulipa karo mapema, mimi kama mwanafunzi naathirika pakubwa sana, kwa sababu nisipolipa sikuli.
Naam.
Sasa unapata inakuwa vigumu mimi kuelewa kile mwalimu anachofundisha darasani kwa sababu hakuna kitu tumboni.
Naam. Naam, na je, kwa maoni yako pia kuna tofauti gani ya matokeo ya mwanafunzi mwenye nidhamu na yule ambaye hana nidhamu?
Mwanafunzi asiyekuwa na nidhamu utapata mara kwa mara anafukuzwa shuleni aende alete mzazi.
Naam.
Na hiyo ni wakati anaharibu. Huo ni wakati anaharibu ambao huo wakati anafaa kuwa darasani anahudhuria vipindi vya darasa.
Naam.
Ili hali mwanafunzi ambaye ana nidhamu yuko darasani anahudhuria vipindi vyote, mwishowe huishia kupita mtihani.
Naam, na kwa maoni yako tu, mwalimu na mzazi wakiwa na ushirikiano mwema, unaweza kupata faida gani?
Mwalimu na mzazi wakiwa na ushirikiano mwema, kuna faida kubwa sana ambayo unaweza pata kama mwanafunzi. Kitu ya kwanza ni kupita mtihani na ambao ni ya maana sana. Mwanafunzi anapofanya makosa pale darasani ama shuleni, mzazi anaweza wasiliana na mwalimu, wasiliane kuhusu vile watajaribu kurekebisha huu mwanafunzi upande wa nidhamu na hata kumuinua upande wa masomo.
Naam. Na kwa upande mwingine, labda sijaiona mwalimu akimrekebisha mwanafunzi ambaye anafanya jambo sahihi.
Ndio.
Ni kweli.
Kweli.
Na kazi ya mwalimu ni kuhakikisha kuwa mwanafunzi anafanya jambo linalofaa kwa wakati unaofaa.
Kweli kabisa.
Sasa pale mzazi anapoitwa na mwalimu kujadili nidhamu ya mwanafunzi wake, alafu mzazi anaamua kumuunga mkono mtoto wake badala ya kushauriana na mwalimu, wewe kama mwanafunzi uko pale katikati unaumia. Unawezaje jiepusha na mambo kama haya?
Kujiepusha na mambo kama haya kama mwanafunzi ni kujipatia tu ile una kufanya maneno kulingana na sheria ya shule, ile kujaribu tu kujitoa katika makosa, na ili ukishajitoa katika makosa basi inamaanisha hiyo kupelekwa nyumbani hakuna, na basi hapo kutakuwa na uhusiano mwema baina ya mwalimu na mzazi.
Na tukimalizia swali letu, je, unapata muda wa kutosha kudurusu madaftari yako pale nyumbani?
Ndiyo, napata muda wa kudurusu kazi kule nyumbani, lakini hii ni kwa sababu mimi na mzazi tumekaa chini tukaelewana. Kuna ile wakati nitafanya kazi ya nyumbani, kwa sababu kufanya kazi ya nyumbani si mbaya wala si dhambi. Na kuna ile wakati ambapo nitakaa chini nisome, kwa sababu mwishowe bado mzazi anaongojea kupata ile matokeo mema kutoka kwangu.
Naam. Asante sana Patrick Baraza kwa muda wako na nakutakia kila laheri katika masomo yako.
Asante sana.
Vumilia, maana mvumilivu hula mbivu.
Asante tena.
Mtazamaji, tumefika kikomo wa taarifa zetu za Uhuru Hai na huu ndio umekuwa muktasari.
Karo kulipwa mapema, ushirikiano baina ya wazazi na walimu.
Nidhamu shuleni, muda wa ziada nyumbani.
Tupate kwenye mitandao yetu ya kijamii: YouTube UHS Journalism Club, Facebook Uhuru High School, Twitter #UhuruHigh. Wanahabari wetu wamekuwa ni Jiriri Rayvon, Sami Morgan,
Omondi Vincent, Clinton Mugemi, nami Njoki Dana Karwene,
nami Nelson Juma, mtangazaji wa ishara akiwa ni wahariri wetu wakiwa ni na Bwana Mogaka,
Brighton Siriri, B Manoti. Mgeni wetu studioni amekuwa
Patrick Barasa. Walimu wote wa Kiswahili, shukrani sana kwa kutufunza lugha hii na pia wote wanaokipenda.
wanakamera wote, fundi mitambo, shukran sana.
Hadi wakati mwingine.
Inshallah.